Hapana, unaficha siri mingi. Wewe Rechael Otuoma huku anakulwa kuliko vile watu anakula misheveve na watu wengine wa mabodaboda na malori na magifters, alafu unajifanya hapa pia wewe mbweha, haujui hizi vitu mbwei. Wewe
Hapo kwa hiyo hapo siko Peter, hapo nitoe kabisa, niite kwa vitu.
toka nje na pepo, chuka chini, kwenda nyang'au wewe, takataka, toka hapa, punda nyeusi wewe. Mnatisha nani? Mnatisha nani? Ati Berry Black ananitusi. Mimi naingilia kila mtu mwenye ananitusi. Inagongwa kuliko gharama za haleluya. Inagongwa. Githaiga watia kwa wapi? Haya, mpandishe basi, mmemwitisha sana. Mimi nataka nikishikwe peke yangu, nishikwe peke yangu. Ati Rechael amesema utafute lawyer. Wakupeleka wapi? Yeye mwenyewe anatumia kiwete kukula. Nipeleke wapi lawyer? Nauliza. Yeye mwenyewe anatumia kiwete. Kiwete kukula. Kiwete ukweli haswa kiwete kukula. Amgeuze shingo left right center, amfinye kidogo alie, akuje TikTok. Aone leo ameamka hivi, kama ako na kisirani kisirani, aamuke hivi, aamuke ampost. Unaniambia nini sasa? Eh? Geoffrey ananiruhusi. Atafute vile atajengea mama yake nyumba kwanza. Geoffrey, tafuta vile utajengea mama yako nyumba kwanza. Ujenge nyumba, utafute pahali pa kuishi. Unanijengea na wazazi hawana nyumba, unanitusi na wazazi hawana nyumba. Hata si ujenge ya mabati kama mimi. Jenga ya mabati. Jenga ya mabati hata. At least ukue, at least ikue, at least ikue dimiwa. Banzi ananitusi nini na yeye kazi yake ni kukulwa na wakulima huku wa kahawa. Na magifters ni kumumunywa tu polepole na kunyonga na kinembe na huko na kurabu kinembe hata kuliko vile wale walikuwa wanatumia ile raba ya kitambo. Kumanyoko ye matakataka kama hao sasa. Mnaona tu watatikisha matako TikTok ikifurahisha watu huko. Nimesema Otuoma's family should come to Otuoma. Yeah. Endeni mkaambia Otuoma's family. Otuoma wao ni kitega uchumi huku TikTok. Endeni mkaambie, wacheni mimi si watukani. Endeni mkawaambie Otuoma, Otuoma's family, Otuoma wao huku TikTok ni kitega uchumi, ni biashara. Waambieni familia ya Otuoma, Otuoma analindwa asikufe haraka, ndio pesa ziingie kwa bank. Ambieni Otuoma's family na watoto wake hawatapata urithi, manake mtoto mwenye ameoa ameolewa na Otuoma anamfyonza damu. Sawa? Ambieni wao watu kwamba familia ya Otuoma iambiwe, chukueni mtoto wenu hata kama anakufa, hata kama anaangamia vile Rechael amesema, na ngojea wakati wake wa kifo ndio niende majuu. Endeni mwambie familia kwamba mtoto wao ni kitega uchumi town. Yeye ndio mwenye anasukumwa hivi kwa wheelchair, lakini pesa ikiingia kwa kikombe inaingia kwa benki ya mtu. Endeni mkaambia familia ya Otuoma kwamba hiyo nyumba mmejengewa, mtoto wao aliniambia amejenga hiyo nyumba so that Otuoma apate mahali ya kuingia akikufa, ndio siku ya mazishi tusione aibu. Niliambiwa hivyo mimi Peter Kioi. Niliambiwa nimejengea Otuoma kwao, ndio siku yenye mkienda kwao wakiwa kwa casket msione aibu. Sawa.
Na mimi sikuji kwa matanga ya Otuoma, manake already mke wake ambaye mke mwenye anakula na wengine kama mchwa, yeye tayari ashaona kifo, sisi tukiona uhai. Ndio manake Otuoma hawezi enda maombi, manake maombi inaweza mfufua, maombi inaweza mweka katika hali stable kidogo, maombi inaweza fanya mpesa zetu zikose kucheza, maombi inaweza fanya sisi tunyamaze, maombi inaweza kuponyesha, maombi inaweza muinua because ako na imani ya kupona. Kazi guys, endeni mkaambie familia ya Otuoma, ambieni familia ya Otuoma mtoto wao anageuzwa shingo akiambiwa zimeingia 100,000 baby, lakini haoni moja. Mwambie mtoto, ambieni familia ya Otuoma, Otuoma aliacha kuwa football player, maana yake haingizi pesa mingi. Siku hizi amekuwa kiwete, analeta pesa mingi sana. Mwataka kuniambiaje? Mwataka kuniambiaje? Mniwe? Mwataka kuniua? Mwataka kuniua? Mwataka kuniua? Mtaniua?